Kwa upande wa Ipole kwa sasa hali ya Sikonge wanachukua megawati, wana uwezo wa ku consume megawati 1.7 kwa ujumla, ila baada ya kituo hiki kukamilika kitakuwa na uwezo wa kutoa megawati 14 ambazo zitalisha wilaya nzima ya Sikonge. Mradi huu kwa sasa umefikia 12% kwa maana usafirishaji pamoja na ujenzi wa vituo vya kupoza umeme. Kwa upande wa vituo vya kupoza umeme tumeweza kukamilisha uzio fence kama mnavyoona, na vile vile tumekamilisha jumba la utawala ambao tunaita control building kwa 100%. Kwa hiyo kazi zilizobaki ni design na usimikaji pamoja na kuleta vifaa vya mitambo ya umeme ikiwemo kama transformer na vifaa vingine. Vile vile katika upande wa Katavi yenyewe na hali ni hiyo, tumekamilisha uzio pamoja na control building kwa 100%. Kwa upande wa usafirishaji wa ujenzi wa usafirishaji wa umeme kutoka Tabora mpaka Katavi urefu wa kilomita 383 na penyewe tumefanya kwa 10% kwa maana tumesimika nguzo kipande cha urefu wa kilomita 73. Kipande hicho kiko kati ya Mpanda na Inyonga. Kwa hiyo tumekamilisha kusimika nguzo na vile vile tumesafisha njia ya kusafirisha umeme yenye urefu wa kilomita 183 kwa upande wa mkoa wa Katavi. Kwa hiyo ndio progress iliyopo kwa upande wa usafirishaji, ujenzi wa njia kuu ya usafirishaji wa umeme.
Yeah.
Ndio.
Mradi huu umeanza lini?
Mradi huu ulifunguliwa mwaka 2019 na hayati Mheshimiwa John Pombe Magufuli na tulianza ujenzi mwaka 2020.
2020. Na kwa kawaida ujenzi wa kituo unachukua muda gani?
Kwa kawaida mwaka mmoja hadi mwaka na nusu.
Kwa hiyo kilipaswa kuwa kimekwisha.
Ya kilipaswa kuwa imekwisha.
Sasa mbona hakijaisha?
Mheshimiwa Waziri, mwanzo tulikuwa na changamoto ya ufinyu wa bajeti. Tulipoanza mradi hatukuwa na bajeti ya kutosha. TANESCO kutumia pesa zake za ndani tulikubaliana kutenga bilioni 5 kila mwaka. Kwa maana mwaka 2020, 2021, 21, 22. Kwa sababu hatukuwa na bajeti nzima. Kwa sababu gharama kuu ya mradi hii ukijumlisha usafirishaji pamoja na vituo hivi kuvijenga ni bilioni 148. Kwa unaweza ukaona kwamba tulikuwa na ufinyu wa bajeti. Kwa hiyo ule mwaka ambao tulianza ilitengwa bilioni 5 ambapo ilitumika, huu mradi ulikuwa na scope mbili, kwa upande wa Tabora Kigoma na upande mwingine kwa Tabora Katavi. Kwa hizo bilioni 5 tulizotumia ni kujenga vituo vitano. Kwa maana mnavyoona huku upande wa Katavi na Tabora vitatu na upande wa Tabora Kigoma viwili, pamoja na kujenga zile kilomita 73 nilizosema tumesimika nguzo. Kwa bajeti yetu ilishia pale kwa tulisimama.
Hivi mkidesign mradi hamupangii fedha? Yaani unaanza alafu baada ya hapo unasimama, yaani hamna kinachoendelea, kwa sababu hapa kwa miaka 3 alafu pako hivi ni jambo la aibu kidogo eh?
Naam. Sawa.
Maanake hauwezi ukaamua kabisa kwamba tunaamua kujenga kitu alafu unawekeza alafu kinaishia hivi hivi. Maana kile kifusi cha mwaka gani kile? Cha mwaka jana, sio?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kwa hiyo na hapa mlimleta rais kuja kuzindua, sio?
Ndio.
Sasa rais mtu mkubwa sana, akianzisha mradi alafu ukasimama.
Ni kweli.
Sasa nini, kwa nini hamkupanga? Kwa nini au maana sielewi kwamba mmeamua mfanye mradi alafu mnasema mna ufinyu wa budget, eh? Ni kama mlazimishwa au ilikuwaje?
Sio kulazimishwa, ni kweli point inabaki pale pale, ufinyu wa bajeti. Ndio maana mtazamo ulikuwepo kwa sababu ulikuwa hamna pesa na tunategemea pesa za ndani TANESCO. Kwa hiyo program ilikuwepo kwamba ni kutenga bilioni 5 5 kwa kila mwaka. Kwa kweli ambayo ilikuwa ni
Kwa bilioni 5, okay. Kwa mradi kwa kipande hiki au wote na Katavi na Kigoma? Bilioni 5 kila mwaka wote.
yes.
Kwa ule wa huu hapa nilikuwa ni bilioni 148, sawa? Na ule ulikuwa jumla kiasi gani kwenda Kigoma? 60 na ngapi?
Bilioni 167 na Kigoma.
Kwenda Kigoma.
Kwa sababu ni huko kwa kilomita 383, kule kwa 395.
Kwa 148 jumlisha 160 inakuwa ni mia ngapi?
Saba hiyo.
300 na karibu 300 na kitu, sawa?
Ndio.
Kwa 300, tufanye 300 kamili. 300 gawanya kwa 5 ni ngapi?
60. Kwa maana mngejenga mradi kwa miaka 60 eh? Maana tulikuwa tumepanga bilioni 5 kwa mwaka, sio? Ina maana tungetumia miaka 60 kujenga hii miradi.
Hizo Mheshimiwa Waziri, zilipangwa kwa kuanzia, lakini kulikuwa na mtazamo wa kutafuta financing agency ambayo tunaweza tukapata hizo ya.
Ndio hivyo. Ah, ulifikia wapi huo mpango wa kutafuta financing agency?
Na kipindi tunaendelea, uzuri ukatokea na mpango wa kuimarisha grid ya taifa, tunasema grid national stabilization, ambapo tunamshukuru Mheshimiwa Rais alikubali katika bajeti ya mwaka huu sasa 2022/23 zimetengwa bilioni 500 ili kuweza ku stabilize grid. Sasa hizo bilioni 500 ndo na huu mradi wa Tabora Katavi nao unaingia ndani, ambao wao wenyewe una bilioni 148
Mmetuangusha na mmetuchelewesha sana. Sababu mradi 12% tu eh. Wananchi wanalalamika, wanakosa matumaini, wanaona mmeweka fensi tu, maana inaweza ikawa yadi, ikawa gereji tu, yadi ya kuweka magari, sio? Badala ya kituo cha umeme. Eh? Maana hii kazi ya kujenga ukuta anajengwa, hamna ambaye anashindwa. Na hizi line mmeweka hiyo ambayo mmeweka kilomita 70 na ngapi ni za zege, za miti?
za miti
Za miti. Sasa na zitabaki hivyo hivyo.
tabaki, lakini tutakuwa tunaziondoa taratibu.
Kwa hiyo huu mradi mwanzoni ulikuwa bilioni 102, sio? Sasa hivi imekuwa 148 kwa sababu ya
Za zege.
sawa. Kwa hiyo tutoe taarifa kamili kwamba mwanzoni ilikuwa 102, sasa hivi tumeamua kubadilisha imekuwa 148. Kwa hiyo ule wa kule ulikuwa iwe 25, sasa hivi 38, sio? Au awe ni project manager kipande hiki.
Hiki cha
Kule kuna project manager mwingine.
Pia mwanzoni TANESCO ilikuwa na jukumu la kununua vifaa kwa ajili ya ujenzi wa hii njia ya usafirisha umeme hizi kilomita 383 kutoka Tabora kwenda Katavi, lakini baada ya kiasi cha fedha kilichotengwa kupitia wizara yako, sasa hivi tumempa jukumu hilo mkandarasi kwamba yeye afanye design, anunue material pamoja na kujenga.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo pia inaweza imepelekea pia kuongeza gharama kidogo
Yeah, yeah, of course.
na pia kurahisisha kazi, maanake huyu ananunua atakuja atasema mbona hichi hakiko hivi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ili kurahisisha utekelezaji tumempa mkandarasi kazi zote tatu kama EPC, yani afanye usanifu, anunue vifaa pamoja na kujenga kama EPC.
Sawa.
Na Mheshimiwa Waziri.
Kwa hiyo basi hapa tuna watu watatu, sio?
ndio.
Kuna wanaojenga line ETDCO, sio?
ETD.
Wako hiyo dada yuko hapo. Kituo kinasimama, msingi unachimbwa, nguzo zinawekwa, vifaa vinafungwa, waya zinapita. Yani ndio wana lini?
Kwa upande wa ETDCO tumeshajipanga kutokana na mabadiliko ya design, kwa ikabidi sasa tuanze mchakato upya wa procurement kununua hizo concrete pour pamoja na hizo waya. Kwa hiyo ndo mpaka mwezi wa 9 tulikuwa tumeanza kuingia site kwa ajili ya kuanza kazi kwa awamu nyingine ya pili. Awamu ya kwanza tumeshafanya kilomita 73 kwa nguzo za miti. Kwa awamu ya pili sasa tutaingia hapa Septemba mwaka huu.
Mabadiliko ya design yapi hayo?
Ilikuwa ni nguzo za zege, ilikuwa nguzo za miti mwanzoni, sasa hivi ni nguzo za zege. Na kondakta pia ilikuwa 150, sasa hivi ni 280.
Ameongeza capacity, sio?
Capacity. Kwa Septemba tutaanza na tutategemea kumaliza mwezi wa 10 mwakani 2023.
Kwa sababu ya procurement.
Procurement hizo procedure.
Hivi nyinyi si wakandarasi mnapokea mnavyotaka au?
Bado ni serikali. Serikali, tunafuata procedure za serikali.
Aha. Na huo ndio mtihani, sio?
Lakini labda kwa kuongezea tu ni kwamba baada ya kufanya haya mabadiliko kwamba wao ndio wanunua kila kitu na kubadili kutoka kwenye nguzo za miti kwenda kwenye nguzo za zege, taratibu zingine tumemaliza na sasa hivi waliomba advance payment ili waweze kuendelea na taratibu za manunuzi. Kwa hiyo tunategemea mpaka kufikia mwishoni mwa mwezi huu tutakuwa tumewalipa hicho kiasi cha awali advance payment ili waweze kuendelea na taratibu za manunuzi.
Mmeomba shilingi ngapi advance?
Ilikuwa tuliomba 30%, lakini tunashukuru Mheshimiwa mkurugenzi wetu ametuongezea, ametupa 50%. Yeah.
Kati ya
Maana 70 mnapata ngapi?
Milioni 49, bilioni 49,
Milioni,
49.2.
bilioni 49 kwa upande kwa line.
sawa. Kwa ajili ya line tu, kwa sababu nyinyi mnafanya line.
Yeah.
Yeah.
Sio mambo yetu yalivyo mazuri siku hizi. Tumeomba 30%, tumewapiga bilioni 40, 50 tena karibu.
Umetuongezea. Yeah. 50 kasoro.
49.2.
Na 50.
Yeah. Kwa sababu mkataba wao ni bilioni 49 98.3.
90 98.
Kwa hiyo wameomba 50%
Unaona mambo ya mama eh?
ili tuwawezeshe mheshimiwa,
Mwanzo mlikuwa mnaweka 5 5. Eh? Eh?
ili tusiweze kupata mkwamo hapo katikati.
Kabisa. Kwa mshindwe wenyewe.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kipande cha ina vipande viwili, hii line ya vipande ya upande wa wananchi na upande wa hiyo TFS.
Eh?
Kwa upande wa TFS ile msitu asili tulishamaliza hiyo clear kila kitu, ndio tukasimamisha hizo nguzo 70 kilomita 73. Kwa kuna upande wa watu wanahitaji nini fidia, kwa na wao wanaendelea nao watu wa TANESCO.
Eh. Fidia
Kwa naamini watatukwamisha na wenyewe.
imewakwamisha.
Haijatukwamisha, na wenyewe wanaendelea nayo. Kwa mpaka tunamaliza mchakato wa procurement kwa upande wetu, na wenyewe naamini watakuwa wameshamaliza.
Eh.
Ili tuende sambamba.
Nyinyi ni procurement ya nguzo na conductors nani, eh?
Na conduct.
Naam.
Mmefikia wapi kwenye procurement?
Ndio tumeanza mchakato wa kutangaza.
Hebu sema mchakato, wewe sema tu tumefikia wapi?
Okay. Tukiwa mpaka tarehe 1 mwezi wa 8 ndio tunaanza. Sasa tunaandaa zile document, specification, kila kitu kinachotakiwa, za vile vifaa.
Za vifaa,
Kwa tarehe 1 exactly.
za nguzo, cable, nini kila kitu.
Kwa tarehe 1 ndio tuna publish.
Matangazo kwenye gazeti kama mtafute TANEPS, yeah.
Yeah. Kwenye TANEPS, kwenye system ya TANEPS, yeah.
Na mnategemea kwamba mpaka mmempata supplier wa vitu vyote hii itachukua muda gani?
Kwa tumeweka miezi mitatu tumepata.
Tatu. Kwa ni mwezi wa 11.
Yeah. Kwa upande wa concrete kuna kampuni ya TPDC, TPCM ndio wanatusaidia kutafuta mtu, lakini kwa upande wa line mpaka mwezi wa 11. Kwa hiyo nyingine ya concrete miezi mitatu.
Kwa kupata vifaa tu peke yake, na hapo ni kumpata, bado hajavisafirisha.
Exactly.
Hauoni kama ni muda mrefu kununua tu? Hela tumewapa, eh? Zaidi ya nusu, fidia itakuwa ishalipwa. Kwa hiyo kuleta tu vitu ni miezi 5. Hauoni ni muda mrefu sana?
Sasa Mheshimiwa Waziri, lazima labda kwa ruhusa yako, maana lazima tuendane na serikali ile mchakato wa procurement. Na tushaita muda wa nyuma tushaita maombi kwenu kwamba angalau mtuangalie kwenye swala la procurement tuweze
Mlileta maombi gani? Hebu nieleze.
kwa ajili ya kuomba angalau tuondolewe ili mchakato wa procurement. Yaani jinsi tunavyokwenda, kwa sababu lazima sheria tuzifuate sisi ni serikali. Kwamba angalau tumekuwa tuna sisi tuone kama wakandarasi wengine.
Yeah, kwa sababu la sivyo hamwezi kushinda zabuni kokote kule. Tutakuwa tunabeba tu na tutaona mnatuchelewesha.
Okay.
Eh, si ndio?
Ndio Mheshimiwa Waziri.
Eh? Kwa hiyo barua hiyo mliomba kitu gani kifanyike na mlituma lini hiyo barua?
Ni muda miezi kama 6 iliyopita.
Nyuma. Mlimwandikia nani?
Kwa ni wizarani.
Yeah.
Tunaenda kufuatilia tena imefikia wapi.
Naweza kuipata kopi ya hiyo barua?
Tutafuatilia ofisini huwezi kuipata.
Basi nitumie mimi kwenye WhatsApp.
Sawa.
Nakupa namba yangu.
Sawa Mheshimiwa.
Na hiyo barua mlitupa njia ya kufuata ambapo hatutavunja sheria lakini mtanunua haraka, sio?
Yaani njia angalau tupunguziwe yale makali ya procurement procedure. Tuweze kuona kama wakandarasi wengine labda kwenye ya njia ipo.
Lakini ipo njia, sio? Ambayo mliipendekeza, ambayo hatutafungwa lakini tutafanya haraka, sio?
Ya ipo. Utaiona kwenye ya tutakuletea Mheshimiwa Waziri.
Si mmependekeza njia?
Tumependekeza
Basi tutafurahi kuifuata hiyo njia. Jisikie kama unaongea na jamaa yako, sawa?
Sawa.
Yani sema ukweli kwa uhuru bila wasiwasi wowote, sawa?
Njia ambayo tunawashauri ETDCO watumie ni restricted tender method ambayo at least kidogo inakuwa ni fupi kuliko wakienda wakitangaza ile ya kawaida itachukua muda sana, sababu ina clarification na nini inachukua muda.
Yeah. Exactly. Yeah.
Kwa hiyo tumewashauri watumie hiyo restricted, wanaweza waka point out wakaenda na supplier hata watano watatu wakawashindanisha, ambao kiutaratibu wa PPRA inaruhusiwa.
Inaruhusiwa.
Yeah.
Na nani na yeah.
Itakuwa short.
Lakini bado hata ukifanya restricted, unacho save ni muda wa kumpata, lakini muda wa kusafirisha bado uko pale pale.
Yes. No, normally kwa uzoefu, kwa mfano tunajenga hizi 400 kV, tukishampata supplier, mkandarasi akipata supplier and then ukakubaliana from that date of agreement mpaka mzigo unakuja huwa izidi miezi 3.
Procurement mnao nyie wenyewe au lazima sisi ndo tuwaambie?
See, it's within you.
Iko within.
Hiyo inakubalika mheshimiwa. Kwa hiyo hiyo wanaweza kuifanya.
Sasa kwa nini mnatupa muda mrefu na mnatuomba kibali wakati nyie mnaweza kabisa kufanya restricted procurement? Kwa sababu inakubaliwa kisheria. Eh?
Hiyo ni sure tunavyofanyia kazi.
Mnaenda kuifanyia kazi.
Kufanyia kazi mheshimiwa.
Sasa it's paswa kuifanyia mapema ili sababu haipaswi kuja waziri hapo ndo awafundishe vitu vya ambavyo ni simple, eh. Unajua na nyie mnapaswa kuonekana mna haraka, mnautaka mradi uishe haraka, eh?
Yeah.
Ndio.
Tuna haraka mheshimiwa. Tunatamani uishi mapema zaidi. Zaidi yetu.
Lakini hautaisha kwa kupelekeana barua miezi 6 haijajibiwa, hamjafuatilia, hamjui nini uamuzi, eh? Ha?
Sawa mheshimiwa, nimekuelewa.
Kwa hiyo sasa hapa mwingine nani mhusika? Wewe bwana ndio manager wa investment kwa.
Naam, wa miradi.
Commitment gani mnatupa hapa ya kuharakisha awamu ya pili kwanza ya nguzo? Kwa maana hiyo procurement ya nguzo ni simple.
Hiyo tunatumia kampuni tanzu ya TANESCO ndio inatusaidia issue ya procurement. Wamesema tutazipata kwa haraka.
Wanawasaidia kivipi?
Ndio tumeengage nao makubaliano kwamba wenyewe ndio watatafutia watu wa kuleta hizo nguzo, na sio kama
Wanawatafutia wao ni madalali au
hao wenyewe ndio wanajua hizo specification kila kitu, maana kampuni ile ipo. Kampuni tanzu ya TANESCO.
wewe sema tumewataka kampuni yetu tanzu tuletee nguzo, sio?
Yeah,
Sio itusaidie kutafuta watu wanaweza kuleta nguzo.
yaani ndio inayotutafutia yani na watu na nini, kwa hiyo itatuletea nguzo yenyewe kama yenyewe hiyo kampuni tanzu
Inawatafutia watu wa kuwaletea nguzo au inawaletea nguzo?
inatuletea nguzo kwa kupitia watu kwa kupitia, yeah, exactly.
Inawaletea nguzo. Eh? Yenyewe ina nguzo au haina nguzo?
Haina nguzo ndio inatafuta sasa hao masupply.
Kwa hiyo kampuni yetu tanzu ni dalali pia.
Mheshimiwa, wao ni wataalamu, ni wataalamu kwenye upande huo Mheshimiwa Waziri.
Weke sawa. Ni watakaongelea wataalamu zaidi.
Sasa hiyo inaharakisha vipi hiyo habari ya kutafuta kampuni yetu tanzu ndio itafute watu? Maana la sivyo si kuna nguzo zinauzwa pale kwenye yadi, sio? Unaenda kule kuna kiwanda kiko Bagamoyo, kingine kiko wapi, kingine kiko wapi, sio? Vya nguzo za zege. Hata kinjiani ukipita unaviona. Kwa hiyo wewe kama contractor si unaenda pale unagonga hodi, jamani nataka nguzo. Nguzo ngapi kwenye hii project? 4,000.
4,090.
Eh? Sawa.
4,090.
Unaambia nataka nguzo 4,000. 4,000 ukiexclude hizi ambazo tayari mmeshaweka za miti au including.
Hiyo ni including ukitoa za miti ni kama 890 tumeshaweka.
Kwa hizo 4,000.
Kama ni 2,200, 3,200 za concrete zinazotakiwa.
Aha. Basi yekeni na hizi, si mtabadilisha, sio?
Yeah.
Kwa hiyo zote unaambia wana nataka nguzo 4,000 na 90, eh? Moja ya rationale ya ubia huu ni kwamba hiki kiwanda kitapata exclusive right ya supply kwa TANESCO, si ndio?
Ndio mheshimiwa, iko namna hiyo.
Si ndio?
Ndio.
Hebu nielezeni. Maana yake ni kwamba hakuna procurement procedure, si ndio? Kwa nguzo za TANESCO kutokana na hii kampuni tanzu kuingia ubia na kampuni binafsi. Moja ya masharti ni kwamba hii ni free carry, yani tunawapa percent ngapi ambayo TANESCO wapewa?
Pasenti 48.
Uwe na hakika wanaojua percent ngapi? I think 40 48, sawa eh?
Yes, 48, yeah.
Sawa. Na hizi TANESCO wamepewa bure, si ndio?
Ndio.
Na hawa wazalishaji binafsi bure.
Ndio amepewa bure. Ndio mheshimiwa.
Maana mimi nimeyakuta kwenye makaratasi, sawa eh? Wamepewa bure. Na sababu ya TANESCO kupewa bure hizi share na hawa wazalishaji wengine ni ili nguzo zinazozalishwa pale zije moja kwa moja bila kuwa na ushindani. That's my understanding. No, naomba mni correct.
Mheshimiwa uko sawa, ni iko namna hiyo, hakuna ushindani kwenye nguzo hizo, ni sawa.
Ehe. Sasa wewe unaponiambia kwamba kuna testi, kuna procurement, kuna nini, hii habari inatoka wapi? Liberata. Eh?
Kwa upande wetu nimekwambia tumeingia memorandum of understanding na mtu wa TPDC kwa ajili ya kutuletea si nguzo.
TPDC.
Ya TPCM, I mean inachanganya, sorry mheshimiwa. Kwa TPCM. Kwa hiyo ndio nataka kuwa natuletea nguzo sasa.
Kwa hiyo mmeingia MOU, sio procurement process tena.
Kama anavyosema ni kwamba kampuni ya Concrete Pole Manufacturer ya TANESCO inaubia na au wabia ndo wanatengeneza nguzo pamoja. Kwa hiyo sasa hivi anachosubiri TDCO ni delivery ya hizo nguzo.
Okay.
Anachosubiri ni delivery, lakini huo utaratibu wote ulishakamilika, makubaliano yameshaingia. Kwa hiyo supplier wa nguzo kwa hii miradi yote miwili ni Ni kampuni tanzu ya TANESCO.
Okay.
Ndio mheshimiwa.
Lakini sasa kwa mujibu wa maelezo ni kwamba yeye Tanzania Pole Manufacturing Company, sawa, na wabia wake hawazalishi nguzo zinazohitajika kujenga hii miradi. I want to get that clear.
Mheshimiwa Waziri, kwenye miradi ya 132 kV alafu na maeneo kama ya National Park kuna standard ya nguzo ambazo ndio hizo mita 17.
Mita 17 ambazo hazizalishwi,
Ehe, kama ni zinazalishwa according to demand na order.
sawa
Katika uzalishaji wa kawaida wa hivi viwanda vyetu vinazalisha 33 kV mita 13, lakini ukiweka order na ndio hiyo wameweka ETDCO kwenye kile kiwanda.
sawa.
Kwa hiyo wanazalisha hizo.
Kwa hiyo sasa mmewapa oda wazalishe au wawatafutie, wawaagizie
Tumewapa oda kwamba tunahitaji hizi nguzo kiasi fulani.
kwa watakavyozipata ndio watajua wenyewe.
Yeah, exactly.
Okay, either wanazalisha au wanatafuta kwa watu wengine. Okay, no, fair enough, haina shida. Na delivery time, delivery schedule
TPCM anatarajiwa kuanzia mwezi wa 9 mwishoni ataanza kudeliver hizo nguzo.
mwezi wa 9 mwisho ndo wanakuletea. Wanakuletea nguzo ngapi?
Kwa hiyo mwezi unapoanza kumanufacture 70, 100, kama 280.
Kwa mwezi wa 9 wanakuletea nguzo 280 ambazo hizo zitakufanya ukave kilomita ngapi?
80.
Maana hapo unahitaji nguzo 3000, sio?
3.
Kwa hizo nguzo ni asilimia ngapi? 10, chini ya 10.
Kwa watu waliowapata hao, kuna mmoja alisema hata akasupply nguzo, anaweza kumanufacture nguzo 10 kwa siku, ambayo ni nguzo almost 70 kwa wiki.
Hapo ni nani huyo? Sema sema.
MG C C
Sio na wasiwasi. Well, take your time. Eh?
inaitwa CMG.
CMG ambaye ndo ata supply nguzo kwa TPCM, afia ata supply nini?
Yeah, exactly.
Kwa hiyo sasa unavyosema mmoja mwingine
Alafu huyo ni mmoja wapo. Huyo wengine wawili walisema kuna hizo modi.
nani na nani.
Ilikuwa ni Lem na Every.
Kwa sasa tafsiri yake ni kwamba kumbe sasa hizi nguzo hamzitoi TPCM, hazizalishwi TPCM. Sababu CMG ni mzee Gachuma. Kwa hiyo narudi kule kule kwamba kumbe hamzizalishi ninyi, mmefanya kampuni imefanya udalali hapo, nini imeenda kwa wengine. Sasa mnaona naenda maneno yanarudi kule kule. Line yote ni kilomita ngapi?
383.
383.
383. Katika hizo 383 ni zipi ambazo ni za watu mashamba ambazo hawezi kufanya?
Kama 200 mheshimiwa.
Kama 200
Kwa sababu 183 iko kwenye msitu.
kwenye msitu, eh? Na kwa maana hiyo hizo 183 tayari zimeshachimbwa mashimo na nguzo zimesimamishwa.
Ndio,
Hapana.
nguzo tumesimamisha 79 concrete zimebakishwa.
Ndio hizo tunazozisubiri, sawa.
Wamesimamisha.
Okay. Kwa hiyo kazi haiwezi kuendelea sasa hivi mpaka tulipe fidia katika hizo kilomita 200 na almost 200, sio?
Kwenye hiyo eneo lile lile ambalo tumesema.
Kwa hiyo maana mwingi maana yake ni kwamba ndio
Nilikuwa natoa maelezo kwamba katika kilomita zilizobaki kwa kawaida 200 tumezigawa kwenye vipande.
200 hizo, yeah, wastani, yeah.
Tuna kipande cha kutoka Tabora hadi Koga River kilomita 172, halafu tuna kilomita 18 eneo la Mlele, tuna kilomita 27 eneo la Mpanda na tuna kilomita 46 nadhani eneo la Nsimbo.
Ndio, yeah.
Eneo ambalo bado liko nyuma kidogo ni Nsimbo ambako tunafanya valuation sasa hivi, tunatakiwa kuikamilisha kilomita hizo kama 18 Nsimbo, tunatakiwa kuikamilisha mwishoni mwa mwezi huu.
Yeah.
Sasa hivi watu wako site, lakini maeneo yote yaliyobaki tumeshafikia hatua. Kwa mfano ya Mlele tumeshafikia ya tunaweza tukawapa eneo
Tuseme hivi, lini tunalipa fidia kwa kuanzia?
kwa vipande
Wewe usinitajie vipande hapa hapa na hapa, wewe sema tu katika hizo kilomita 200, kilomita 153 tutazilipia fidia kipindi fulani kwa ndo zitakazoanza.
172.
Lini
Tunatakiwa tuzilipie kabla ya Septemba.
tunatakiwa, lakini tutalipa lini?
Septemba tuseme.
Septemba. Aha.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.